السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وحبيبه محمدا عبده ورسوله وصفيه من عباده وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمته فإنه أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين. ثم أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقال أيضا: ولسوف يعطيك ربك فترضى. وقال عليه وآله الصلاة والسلام فيما أخرجه الإمامان مسلم ومالك وغيرهما: لكل نبي دعوة مستجابة، فتعجل كل دعوته، وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة، فهي نائلة إن شاء الله من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا. وروي عن سيدنا الصحابي الجليل حسان بن ثابت رضي الله عنه قال: قرأنا في الضحى ولسوف يعطي، فسر قلوبنا ذاك العطاء، وحاشا يا رسول الله ترضى، وفينا من يعذب أو يساب.
Allah
Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, tuko katika kukamilisha maudhu au topic ambayo tulianza Ijumaa iliyopita, ambayo ni topic ya shafaa, na alhamdulillah tulizungumza na tukaeleza mengi sana kuhusiana na shafaa, lakini yalikuwa yamebaki mengine kadhaa ambayo ndio muhimu zaidi kuliko hata yale ambayo tumezungumza. Tulifika katika kueleza anwau shafaa, sampuli za shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Tukasema kwamba shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampuli zake ni nyingi, na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala aliweza kuzihesabu akafikisha mpaka 20 na wengine katika ulama shurah al-Bukhari, katika maulama waliosherehesha Bukhari kama Sayyidina al-Imam Ibn al-Hajar al-Asqalani na al-Imam al-Aini, hawa waliweza kutaja wakafikisha zaidi ya 10. Kwa hiyo ni nyingi sana aina za shafaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini zikijaribiwa kufupishwa na kuwekwa chini ama kuwekwa chini ya zile kubwa ambazo ni general, ambazo ni kubwa kubwa, ni hizi tano ambazo tumependa kuwaeleza.
sallallahu alaihi wasallam,
Zile zingine ambazo itakuwa hatujawaeleza mjue zinaingia ni furu', ni branch za hizi tano ambazo itakuwa tumewaeleza. Tukaanza kueleza shafaa, aina ya kwanza ya shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tuliosema kwamba ni al-maqamu al-mahmud au ash-shafa'atu al-udhma, shafaa kubwa ambayo ndio al-maqamu al-mahmud.
sallallahu alaihi wasallam,
Na tukaeleza na tukasema kwamba hakuna khilaf kati ya Waislamu kwamba hiyo shafaa maqamu mahmudan, ile aya asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda, kwamba ni shafaa ile kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kila mtu atanufaika nayo, kuanzia malaika, manabii, binadamu wa kawaida na majini, kullu mukallaf na Waislamu sio Waislamu watamshukuru.
sallallahu
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maqamu mahmuda, atakuweka katika sehemu ambayo utasifiwa na utashukuriwa na kila mtu. Na siku hiyo ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata hao ambao wanamchukia duniani au wanamtukana hapa hapa duniani watamshukuru kwa kuweza kuwatetea watu na kuwapatia watu shafaa ambayo itakuwa imesaidia kila mtu. Tuingie katika kueleza sampuli ya pili ambayo ni raf'i darajati ba'dhin fil janna. Aina ya pili ya shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia ambayo hakuna khilafu kati ya Waislamu, Sisi tunajua sisi Waislamu kunayo madhehebu kadhaa za kiakida na pia kunao madhehebu kadhaa za kifuruu, mambo ya fiqhi na nini.
sallallahu
Sasa Waislamu wote hawa ile ya kwanza tumesema hawajakhalifiana, pia hii ya pili hakuna khilafu kati ya Waislamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule peponi pia ataweza kuwatetea baadhi ya Waislamu ambao watakuwa katika daraja fulani, awatetee kwa Mwenyezi Mungu, awashufaie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wapandishwe daraja ya juu. Pepo sisi tunajua ni darajat, ni classes. Kuna high class ambayo ni Firdaus, ambayo ndio iko juu na ni kubwa kuliko zote, iko katikati na pia iko juu, kwa sababu yaanza kuanzia katikati mpaka chini ya arshi hiyo. Katika hizi daraja za pepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya Waislamu hasa katika umati wake ambao watakuwa wameingia pepo, ambao wako katika daraja za chini kama Darus Salam na Darul Jalal, hizo ndo pepo za chini hizi, kina Firdaus na Jannatu Adn na Jannatu Khuld, hizi ziko juu. Sasa hizi za chini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataweza kuwatetea baadhi ili wapelekwe daraja ya juu. Yule ambaye alikuwa yuko chini ya Firdaus apelekwe kwenye Firdaus, na yule alikuwa chini ya ile ambayo iko chini ya Firdaus apelekwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa na shafaa hiyo yaum alqiyama, atakuwa na shafaa kama hiyo, na hakuna khilafu kati ya Waislamu wowote kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa na nafasi ya kuwatetea baadhi ya Waislamu wabadilishiwe nafasi na daraja katika pepo ambayo watakuwa wameruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake mwanzo, kisha kwa amali zao ambazo nzuri walitenda duniani. Tumemaliza aina ya pili. Sasa tuingie tatu ambazo zimebaki. Hizi tatu ambazo zimebaki kuna khilafu kati ya Waislamu. Kati ya Ahli Sunna wal Jamaa, sisi kama Ahli Sunna wal Jamaa hakuna khilafu kati yetu, lakini sisi na Waislamu wengine ambao wana aqida ambayo inaitwa Mu'tazila, aqidatul i'tizal, tuna khilafu kati yetu sisi katika hizi shafaa tatu ambazo tutataja. Wao wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hana hizo shafaa, na wao pia wana dalili zao, hazina nguvu, lakini wanao dalili, si kwamba wamesema tu wameamka tu wanakanusha mtu, haiwezekani. La, ni baadhi ya aya na baadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameelewa vibaya, lakini ni Waislamu wenzetu, na alhamdulillah pengine hapa Kenya ni wachache watu kama hao. Na hii aqida mara nyingi ndugu zetu wale mashia ndio wanafuata, wanakuwa na hii aqida ya i'tizal, mara nyingi wao ndio wanakuwa na aqida kama hii. Kwa hiyo sisi Ahli Sunna wal Jamaa hizi aina tatu za shafaa hatukanushi, na sisi tunajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayo, lakini baadhi ya Waislamu wenzetu wengine wanaona kwamba Mtume hatakuwa na shafaa kama hizo. Hizi shafaa tatu, ya kwanza ni kwamba nafasi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapewa ya kuwatia baadhi ya Waislamu katika pepo ya Mwenyezi Mungu bighairi hisab, bila ya hisabu, yani min quburihim ila qusurihim, kutoka kwenye makaburi moja kwa moja enda kwenye makasri zao na majumba yao makubwa makubwa ambayo yako peponi. Wao hawapitii kitu inaitwa mizan wala nini wala nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataweza kuwatetea baadhi ya Waislamu wakitoka kaburini moja, wakifufuliwa moja kwa moja wao bila kukata kona waende ila kusurihim fil janna, waende katika makasri yao peponi. Na hadithi hii ni hadithi ambayo imethubutu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yadkhulu min ummati aljannata 70,000 bighairi hisab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika ummati wangu kuna watu 70,000 wataingia janna, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya hisab. Sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Okasha akasema, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yaj'alani minhum, niombee Mwenyezi Mungu aniweke katika hawa watu idadi ya 70,000 ambao wanaingia pepo Mwenyezi Mungu bila hisabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia anta minhum, yani tayari Mtume akamwombea kwa kumwambia wewe utakuwa katika hawa, na Mwenyezi Mungu akakubali ile dua, Na Ukasha akapata bahati ya kwamba yeye ataingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila hisabu. Sahaba mwingine alipoona kwamba Ukasha amepata fursa, neema kubwa hiyo, naye akatamani ili aweze kuwa na fursa hiyo, akasema ya Rasulullah, na mimi pia niombee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sabaqaka biha Ukasha, Ukasha kisha kutangulia, amechukua mwanzo hiyo fursa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga hivyo, kwa sababu kila mtu angeinua mikono na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad anajua thamani yake. Thamani yake si kwamba tu ombe dua tu ingie hivi hivi kirahisi. Wako ambao wanapata neema kama hizo kina Ukasha, lakini si ati kila Muislamu wewe uombewe tu ingie bila amal, bila kujibidisha, uache haram, ushike halal, uache maasi, ushike taa. Na basi Ukasha akapata bahati hiyo, na yule ambaye wa pili pia alotaka fursa hiyo ikawa akaambiwa wewe tayari ushatanguliwa na Ukasha. Hii ni Shafaa'ah ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo pia ataweza kuwatia watu peponi bila ya hisabu, na idadi yao ni watu 70,000.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Watu 70,000 kuanzia wakati wa sahaba, masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije ukasema kwamba masahaba, idadi ya masahaba ya Mtume Muhammad walikuwa watu 124,000 na kuendelea takriban. Sahaba Mtume mpaka Mtume siku alipokata roho, waliokuwa hai, si jumla, wale ambao walikuwa hai walikuwa 124,000 na kitu juu. Ama kwa jumla kuna wale watu waliokufa kwenye Badri, Uhud, Khandaq, Hunain, au kwa hisabu itakuwa zaidi. Wale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliowacha hai walikuwa watu zaidi ya 120,000 sahaba.
Sallallahu alaihi
Na usione kwamba 70,000 hizo tayari zishaisha kwa sababu zimechukuliwa, wamechukua watu 70,000 kutoka kwenye sahaba. La, katika sahaba Allahu aalam, inaweza kuwa ni watu 1,000 waliopata. Katika tabi'in ikawa kuna watu wengine waliopata hivyo, ikawa pengine hivi leo tunaongea ikawa kumebaki pengine nafasi kama 2,000 ama 10,000, Allahu aalam. Lakini tunaeleza kwamba iko hiyo nafasi, inawezekana iko, mimi sina uhakika, Allahu aalam, kama tayari ishafika hiyo 70,000 zishakamilika, lakini inshallah husnu dhann billah inaweza kuwa iko, kwa sababu kati ya sisi ambao tuko hai katika hii karne watapata watu wengine hata kama ni watu 10, Waislamu 10 katika Waislamu bilioni 1.5 au bilioni 2 wataweza kupata hiyo fursa. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ujibidishe ili uwe katika hawa watu ambao wataingia pepo ya Mwenyezi Mungu bila hisabu kupitia Shafaa'ah ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aina ya pili ni kuna watu watakuwa wamehesabiwa waende hisabu zao mizani, amali zao nzuri ziko chini, amali mbaya iko juu, yani matendo yao machafu mengi kuliko amali nzuri. Watu kama hawa wanaamrishwa waende motoni, malaika wanaambiwa wachukue wapeleke motoni. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watu Waislamu, baadhi ya Waislamu ambao watakuwa wameamrishwa waende motoni kwa sababu amali zao chafu ndio nyingi kuliko nzuri, mizani yao ya mema iko chini kuliko ya maovu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine si wote, wengine watapata bahati ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hawajafika motoni atawatetea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi
Wale malaika watambia, kateni kona, mwapeleke peponi, mwapeleke kwenye janna. Yani wameamrishwa waende motoni, lakini kabla hajafika motoni tayari amri inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wale malaika waambie bana, huyo mtu ama hawa watu wageuzeni, wapelekeni katika pepo ya Mwenyezi Mungu, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atawaambia amri kama hiyo kupitia nani? Shafaa'ah ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kisha aina ya tatu ni kuna watu watakuwa washaingia motoni tayari, kuna watu watakuwa wameamrishwa waende jahannam na tayari watakuwa washaingia jahannam na adhabu, wameanza kupokea adhabu zao ambazo walikuwa wameandikiwa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja kuwatetea baadaye. Allahu a'lam, itakuwa ni baada ya kupita masiku mangapi. Kule mwanzo hakuna siku, hakuna mchana, ni yaumul akhir, unaambiwa ni mchana wa mwisho, hakuna akhira, hakuna hii 24 hours hii ya kusema nitakuja saa 5 saa Yani kule ni ulimwengu mwingine, ufanani kabisa na ulimwengu huu ambao tunaishi. Sasa Allahu a'lam itakuwa wamepitisha muda kiasi gani ndio wapate hiyo shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka watatofautiana, kuna wale ambao watapata mwanzo, kuna wale baadaye, kuna kwa hivyo, lakini tujue kwamba katika watu ambao watakuwa wameamrishwa waende motoni na tayari itakuwa wako ndani ya moto na wanapata adhabu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawashufaia watolewe katika moto kabla ya kumaliza ile muda wao ulioandikiwa. Sisi akida yetu sisi Waislamu ni kwamba hakuna Muislamu ambaye atakufa na la ilaha illallah akae milele motoni, hata kama itakuwa ni wa motoni kwa amali zake mbaya aliyofanya, lakini hakuna Muislamu atakaa milele motoni. Ataadhibiwa kwa kadri ya madhambi zake ile ambayo atakuwa ameandikiwa, waliyadhu billahi min dhalik. Lakini sasa katika hawa, kabla wao kumaliza mida yao na nyakati ambazo wameandikiwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadhi yao, si wote, watapata neema na ihsani kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pia rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watolewe katika moto waende katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo kuna nukta tunatakana tujue kwamba wale Waislamu ambao watakuwa wameingia katika jahannam, moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa amali zao mbaya, hawa adhabu ile moto utawachoma kila mahali isipokuwa viungo vya sujud. Muislamu mahali anapomsujudia Mwenyezi Mungu ambaye ni hapa bapa la uso, mikono ambayo anaweka chini na magoti na hizi vidole ambavyo basi hizo kadamei, viungo saba zile pamoja na nini pua kushikanisha chini, kwa ufupi uso mzima na nini, basi hawa hizo viungo saba hawatochomwa na moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam utaheshimu hizo viungo ambavyo vimemsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo illa athara sujud, moto utachoma kila mahali isipokuwa athari ya sujud. Na hao bila shaka ni wale ambao wamemsujudia Mwenyezi Mungu, wameswali. Ama tariku sala, wallahu a'lam, tariku sala ambaye yeye hana viungo vilivyomsujudia Mwenyezi Mungu, basi atachomwa kila mahali yeye. Lakini hao ni wale ambao walikuwa wanaswali, lakini walikuwa kuna mabaya maovu mengine waliofanya, na Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake akawatuma akawahesabia waende motoni, basi moto hutawachoma viungo vya sujud, kwa hadithi ambayo ni sahihi kabisa. Haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizi ndo sampuli tano za shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri tumeelewa hizo ndo shafaa tano ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tumeelewa hizo shafaa aina tano, sasa tuelewe la muhimu zaidi. Tumeelewa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana shafaa tano, aina tano za shafaa, na kila aina ina watu wake mahsus ambao watapata hiyo neema. Sasa wewe Muislamu, ili upate hiyo shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatakana ufanye nini? Yatakana ufanye nini? Kuna masharti, si kila Muislamu atapata. Ni yule Muislamu ambaye atakuwa amekamilisha masharti fulani. Sharti ya kwanza, au pia pengine tuweza sema hata si sharti, sababu. Sababu ya kwanza ambayo ukifanya utapata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sharti ya kwanza baada alislam, baada la ilaha illallah Muhammad. Ile ni sharti. Mtume Muhammad hamshufai mtu ambaye si Muislamu. Kafiri hapati shafaa ya mtume wala mtu yoyote. Sasa baada alislam, sababu ya kwanza ili upate shafaa ya Mtume Muhammad ni tajannubul madhalim, ni ujiweke mbali na dhulma, haki za binadamu. Usichukue haki za binadamu, jikosee wewe ukitaka, na hatumfundishi mtu wala hatumuumizi mtu kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini makosa yako wewe, kila mtu ni mkosaji, lakini anayekosa afanye bidii ajikosee yeye au amkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, na haki zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mabniyatun ala almusamaha. Huququllah, haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimejengwa juu ya msamaha.
Mwenyezi Mungu ni Ghafur Rahim, ni mwepesi wa kusamehe, ni mwepesi wa kukuhurumia. Kwa hiyo usiingie katika dhulma, usiwakosee binadamu wenzako, usiwakosee binadamu wenzako. Kuwakosea vipi? Yani usiibe. Ukiiba inakuwa tayari umemkosea Mungu na pia umemkosea yule binadamu uliomuibia, umechukua haki yake. Sasa watu kama hawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata washufaia, kwa sababu mtu afanye dhulma duniani kisha siku hiyo ashufaiwe, itakuwa sio, hakuna uadilifu katika koti ya Mwenyezi Mungu. Na yaumul qiyama ile ni koti ya Mwenyezi Mungu, ni mahkamatullah, na mahakama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ina uadilifu zaidi kuliko hizi mahakama ambazo ziko hapa duniani. Kwa hiyo epuka dhulma, usiibe, usinyang'anye mtu, usisengenye, usifanye fitna, kila kitu ambacho ni ya kuwakosea, yale madhambi makubwa ambayo yanahusiana na makosa ya binadamu, usiue, usifanye hayo yote, usifanye. Ili hiyo ni sharti ama ni sababu ya wewe kupata shafaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe Muislamu, ikiwa utaua au utaiba au utakuwa na tabia kusengenya ama tabia za fitna au kadha wa kadha, zile vitu ambazo madhambi makubwa au kula mali ya mayatima au hakadha kula mali ya Waislamu, basi wewe hutopata ile shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila kushufaie ni kwamba lazima ajue kwamba makosa uliofanya si ni makosa yako wewe na Mwenyezi Mungu, ni wewe umemkosea Mwenyezi Mungu. Sasa yeye atakubembelezea Mwenyezi Mungu, Allah, huyu umati wangu msamehe, kisha inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma yake atakusamehe. Lakini ikiwa ni makosa ya binadamu mwingine, umewadhulumu watu wengine, Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe. Atakwambia huyu amefanya dhulma, amewasaidia, amewadhulumu watu, ameua, ameiba, amefanya hivi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata Mtume Muhammad mwenyewe hawezi kushufaia, hawezi kabisa. Na hiyo ndo aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Ghafir anasema, ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Madhalim yaum alqiyama hawana rafiki wa kuwatetea wala shafia mtetezi. Hakuna shafii yoyote atawatetea, na hata akiwatetea la shafii yuta, hatasikilizwa. Hakuna shafii ambaye atasikilizwa katika kuwatetea watu waovu ambao wamewafanyia maovu binadamu. Na utaona Waislamu wengi sana, hasa wale ambao wanafanya maovu, wanaua, wanaiba, wanafanya haya, watasema wanatarajia shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawajui kwamba hawajaelewa shafaa ina masharti na ina sababu. Sababu ya kupata hiyo shafaa au sharti ya kupata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni usiwakosee binadamu. Kwa hiyo ili upate shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe Muislamu jichunge sana, fanya taa ya Mwenyezi Mungu, usifanye maasi. Lakini wakati unapoteleza, kila mtu huteleza, basi usiteleze kwa kukosea binadamu, teleza kwa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii mimi watu wanielewe, sihimizi, lakini nataka kueleza watu shafaa, sharti ya shafaa ili watu waelewe. Kwa hivyo wewe ikiwa ni zile umekosea haki za Mwenyezi Mungu, umeacha zile haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano umeacha kwenda haji, ile ni haki baina kwa baina Allah. Umeacha mfano kufunga somo ya Ramadhani, basi ile ni baina kwa baina Allah. Huenda Mtume Muhammad akakushufaia na Mwenyezi Mungu akakusamehe kwa sababu ile ni haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si unapofunga Ramadhani hakuna binadamu, ukikosa kufunga hujamkosea binadamu, na ukifunga hakuna binadamu ananufaika, ni wewe unanufaika wala Mwenyezi Mungu anufaiki, lakini haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumeelewa hiyo point, hiyo nukta ambayo ni point. Sababu ya pili ili upate shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni as-sala ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da kulli adhan tasma'u, umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada kila adhana ambayo unasikia, kwa hadithi ambayo ni sahihi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusikia adhana na anapoadhini akisema Allahu akbar na usema Allahu akbar nyuma yake, bila anaposema muadhin, bila anaposema na usema, isipokuwa katika hayya ala salah na hayya ala falah utasema la hawla wala quwwata illa billah. Kisha akimaliza Umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umwombee, useme Allahumma rabba hadhihi, ile dua ya adhana ambayo ni mashuhuri, kila mtu Muislamu anajua. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ukisoma hiyo dua ukiwa huachi, una kawaida kila adhana inapoadhiniwa unasoma hiyo dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema halat lahu shafaati. Riwaya nyingine wajabat lahu shafaati, huyu mtu basi lazima atapata shafaa yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Kwa hivyo hiyo ni fursa, ni sababu ya wewe kupata na shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba kila baada ya adhana usiache kusoma dua ya adhana. Sababu ya tatu ni as-salatu alayhi sabahan wa masaan 10 marra au 10 marat, umsalie Mtume Muhammad sallam kila asubuhi na kila jioni mara 10, kwa hadithi iliyopokelewa na Imam At-Tabarani wa ghairu, ambaye isnadi yake ni jayyid, kama Al-Hafidh Al-Mundhiri alivyosema katika At-Targhib wa Tarhib, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salla alayya hina yusbihu 10 wa hina yumsi 10 adrakathu shafaati, mwenye kunisalia mimi asubuhi mara 10 na jioni mara 10, basi atapata shafaa yangu. Kwa hiyo kila baada salati al-fajr msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10, na kila baada salati al-maghrib uwe na tabia na ada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10. Hiyo pia ni sababu ya kupata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya nne, tukieleza sababu ya nne ni hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu. Siku moja Abi Huraira alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man as'adu nnasi bi shafa'atika yawm al-qiyama? Amwambia Rasulullah, ni nani ambaye atajivunia zaidi yawm al-qiyama kwa shafaa yako? Yani nani atawahi na itamsaidia kiasi kwamba atajivunia, ataona neema ihsani ya hiyo shafaa yako yawm al-qiyama? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad dhanantu alla yasalani an dhalika awwal minka lima raaitu min hirsika ala alhadith. Asema na nilikuwa nadhania yani na uhakika hakuna Muislamu yoyote katika sahaba, yani hakuna sahaba ambaye ataniuliza hili swali kuliko wewe. Wewe ndio mtu wa kwanza ambao utaniuliza. Kwa sababu gani? Mtume akamwambia lima raaitu min hirsika ala alhadith, vile bidii yako kwa hadithi, kwa kusoma dini na kuuliza maswali na kuelewa na kupokea hadithi zangu, vile wewe una bidii unapupa zaidi kuliko watu wengine, nilijua tu wewe ndio mtu wa kwanza kuniuliza hili swali. Kisha akamjibu akamwambia, inna as'ada an-nasi bi shafaa'ati yawm al-qiyama man qala la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbi. Hadithi hiyo imepokelewa na Bukhari, Imam Bukhari. Ni mtu ambaye atajivunia zaidi shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusema la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbi, akiwa na ikhlas kutoka moyoni kwake, moyoni mwake, kusema la ilaha illa Allah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani imani yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya manufaa ya Waislamu. Kuna watu ambao waslimu wakiingia katika dini si kwa ajili ya Uislamu na la ilaha illallah, kwa sababu hizi sifa zetu sisi Waislamu ambao Mwenyezi Mungu ametukirimu nao ya kusaidiana na kuoneana huruma, basi kuna watu wengine hutumia vibaya hii nafasi wakaslimu, na hatuwashuku kila mtu, lakini kuna watu ambao wana tabia hizo na wanaonyesha ishara kabisa, kwa sababu utamwona kuanzia aliposlimu, ameslimu mfano miaka 5 iliyopita mpaka leo utapata anaomba, atazunguka msikiti akiomba akiomba akiomba. Sasa wewe ulislimu kwa kuomba au umeslimu kwa ajili ya dini? Sasa mtu ambaye atapata shafaa ya Mtume Muhammad ambaye atajivunia zaidi ni Muislamu wa kihakika mwenye kusema la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbi. Hiyo ni na pia riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema likulli nabiyyin da'watun mustajaba, kila nabii alikuwa na dua inayokubaliwa. Manabii dua zao zote zinakubaliwa, lakini kuna dua kubwa. Kila nabii amepewa nafasi, kuna dua kubwa moja tu akiomba atajibiwa. Sasa kila nabii anasema fataajjala kullu da'wata, kila mtu alifanya haraka kutumia dua yake duniani, hakusubirisha kutumia akhira kwa umati wake. Asema wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyama, mimi nimeweka akiba hiyo chance yangu ya dua kubwa Shafa'a kwa umati wangu yaum alqiyama. Kisha akasema fahiya nailatun insha Allah, basi hiyo shafa'a Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itampata insha Allah, yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na idhini ya Mwenyezi Mungu, man mata min ummati la yushriku billahi shay'an, yule ambaye atakufa katika umati wangu ile hali hana shirki, hajamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote. Kwa hiyo hii ni sababu ya nne, ni kwamba wewe utamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kumshirikisha na kitu chochote. Na hapa nitakana uelewe nini maana shirki, na wewe usikuwe mtu wa kuhukumu watu kuambia wewe ni mushrik, imani yako la. Ukitaka kuhukumu watu unaenda unini usome maana ya shirki ili utofautishe ujue shirki ni nini. Na pia pamoja na kwamba ukisoma, kuna watu wengi sana waliosoma lakini hawajawahi kuita watu mushrik. Sayyidina Ali radhiallahu anhu, wakati wale Khawarij walikuwa wanampiga watu, walimuuliza amunafiquna hum akufarun hum, waliuliza hawa ni makafiri, kwa sababu kuna watu wale makhawarij ni wanasema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, na Ali ni la ilaha illallah Muhammad rasulullah, na yeye upande wake masahaba wote kwa upande wake, na hawa ni watu wengine. Basi kuna baadhi ya Waislamu wale tabi'in walichanganyikiwa, sema Waislamu wawili wanapigana. Sasa na sisi tunajua kwamba jihadi haiko kati ya Muislamu na Muislamu. Siku zote jihadi haiko kati ya Muislamu na Muislamu, Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Sasa wakamuuliza, kuna watu walichanganyikiwa, tunapigana na wao kwa sababu ni makafiri, akufaru hum? Sema la, min alkufri faru. Sema la, wao si makafiri, bali wamekimbia kutoka ukafiri, bali min alkufri faru. Wakamuuliza amunafiquna hum, je, wanafiki? Akasema la, si wanafiki. Innal munafiqina la yadhkuruna Allah illa qalila wa hum yadhkuruna Allah kathira. Wanafiki tabia yao hamtaji Mwenyezi Mungu kwa wingi, wanamtaja kidogo sana, lakini hawa wanamtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo hawa si wanafiki. Kwa sababu man hum, si makafiri, si wanafiki. Sasa ni nani? Akasema hum ikhwanuna baghaw alaina, ni ndugu zetu Waislamu, lakini wanataka kutudhulumu, wao ni madhalimu na sisi tunajitetea. Sayyidina Ali akasema hivyo, lakini hapo hao ni mushrikini, akawakata vichwa. Kwa hiyo soma maana shirki ni nini. Sababu ya tano ni ziaratahu, ni kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumzuru, hasa baada alhajj wal umra.
Sallallahu alaihi
Ukienda ibada ya haji na umra, uende Madina kwa lengo la kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumzuru yani, na pia taban utaweka nia kuzuru msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu vyote viko pamoja, kaburi yake yeye mwenyewe yuko hapo na msikiti wake uko hapo hapo, utie nia hiyo.
sallallahu sallallahu
Na hadithi zilizokuja kueleza hizi ni dhaifu, lakini katika fadhail na amali zinachukuliwa. Hadithi zote zinazoonyesha kwamba mwenye kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapata shafaa yake yaum al-qiyama, zote ni dhaifu, lakini kwa vile ni nyingi, ulama wanasema yuqawi ba'dhuha ba'dha, zinatiana nguvu kwa qawaid, kwa misingi ya ilmu alhadith, wanasema kwamba ina nguvu, na pia ni katika kwa vile ni fadhail al-amali inachukuliwa kwamba wewe pia hiyo ni sababu kila unakwenda ibada haji na umra uende kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uingie kutoka kwenye babu, uingie kwenye mlango babi salam, umsalimie Mtume Muhammad, assalamu alayka ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh.
sallallahu sallallahu alaihi sallallahu sallallahu
Sababu ya sita ni tarbiyatul banat, wasichana wako walee vizuri mpaka waolewe au waoleke, basi utapata chance, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuwalea man ala jariyatain hatta tablugha kuntu ana wa huwa fil jannati kahatain.
sallallahu alaihi
Mtume akatoa akasema katika pepo mimi naye tutakuwa hivi, yani bega kwa bega. Wewe ukilea watoto wako vizuri, wapatie tarbia mpaka wakaolewa, basi yaum alqiyama insha Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakushufaia kwa hadithi hii, kwa sababu amesema mtakuwa pamoja peponi, na kama umehukumiwa uende motoni, sasa atakutetea ile uende naye peponi. Kwa hiyo hii ni sababu pia. Sababu ya saba ni kafalatul aitam, ni kuwalea mayatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafilul yatimi lahu au lighairihi kuntu ana wa huwa fil jannati kahatain, mwenye kulea yatima ni wake yeye, yani wanahusiana.
sallallahu alaihi
Yatima ambao mnahusiana, labda mtoto wa ndugu yako, mtoto wa sister yako, mtoto wa nani wako, kazini yako, au lighairi, hamuhusiani, ni yatima tu, basi ukamlea, asema mimi na wewe tutakuwa hivi peponi. Kwa hiyo hiyo pia ni chance unapolea mayatima yaumul qiyama, waliyadhu billah min dhalika, amali zako mbaya zikupeleka motoni, Mtume atakutetea insha Allah, ni raja.
sallallahu
Sababu ya nane, al-iktharu min as-salati alayhi, kufanya wingi wa kumsalia Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad anasema inna aula an-nasi bi yawm al-qiyama aktharuhum alayya salatan, mtu ambaye atakuwa karibu na mimi zaidi na ambaye nitamjali zaidi kuliko watu wote yule ambaye atanisalia mimi kwa wingi.
Allahumma salli wa sallim
Kwa hiyo hiyo pia ni sababu na ni fursa ya kupata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Sababu ya tisa ni ihya'u sunnati min sunanihi asharifa, ni kuhuisha moja katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zimekufa.
Allahumma salli wa sallim
Huu wakati wetu, hii karne ya 21 kwa kizungu na karne ya 15 kwa hijri, mwaka wa Kiislamu, kuna sunna nyingi sisi Waislamu tumeziua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Muislamu akijitolea kuhuisha sunna moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zishakufa, basi itakuwa ni sababu ya kupata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi sallallahu alaihi
Na hii ni kauli ya ulama, na pia ukiona kuna uzito wake pia inaingia kwenye akili vizuri, usiniulize hadithi iliyokuja kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo sababu ya 10 ni addu'a, ni pia uombe dua, uombe dua ya Rabbi Allah nijalie nipate shafaa. Pia Mwenyezi Mungu akikubalia dua yako utakuwa katika shafaa. Pia dua ni katika sababu ya kupata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu
Hizo ndo sababu 10 na ambazo tumeeleza kwa ufupi. Tuingie sasa maa dhalik, pamoja na hayo yote tulioeleza, wewe Muislamu inatakana usitegemee shafaa, la tattaki alaiha, usitegemee kwamba wewe utakuwa utashafaiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali fanya amali nzuri, na kutegemea shafaa isikusababishe wewe kuacha amali nzuri kando na zaidi ya kufanya maasi. Yani shafaa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matarajio yako kwa shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isikufanye wewe uache hata amali moja nzuri, kando na kwamba itakuwa ni sababu wewe kufanya maasi au kutotubu kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Sababu ni kwamba liannaka la tamliku aljazma biha, wewe una hakika kama utapata shafaa ya Mtume Muhammad.
sallallahu
Nani ana ambaye atainua mkono wake hapa aseme mimi nina uhakika nitapata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwenye uhakika ni Ukasha, yule ambaye Mtume aliposema watu 70 wataingia peponi, asema Rasulullah niombee.
sallallahu alaihi
Mtume akamwambia anta minhum, na wale waliobashiriwa peponi wale kina Umar na nani 10 na wale masahaba waliobashiriwa peponi wale mwanzo hawahitaji shafaa, tayari washapata tikiti ya moja kwa moja kwenda shafaa, kwenda peponi. Hakuna mtu ambaye mwenye uhakika. Kwa hivyo wewe usitegemee shafaa ya Mtume kwa sababu una hakika. Na pia sababu ya pili, hata ukiwa una uhakika, tuseme tu kwa mfano umepata uhakika una shafaa ya Mtume, huna uhakika utapata lini?
sallallahu alaihi
Utapata kabla ya kwenda motoni ama baada ya kwamba ushachomwa kule umekula adhabu vya kutosha, ndio uende wapi? Katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo usitegemee shafaa ya Mtume Muhammad, kwa sababu hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia msichana wake Fatima, ya Fatima binta Muhammadin, bintu Muhammadin la ughni anki min Allahi shay'a, sema Fatima, mimi sikusaidii kwa Mwenyezi Mungu kwa chochote, kwa chochote.
sallallahu
Kwa hivyo usione kwamba baba yako ni nabii na ashraful khalqi ukajipendekeza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia hivyo Shafa, alimwambia Fatima hivyo. Sasa wewe atakwambia nini? Wewe ambaye una matarajio za urongo atakwambia nini? Kwa hivyo usitegemee shafaa, lakini balightuha, itarajie, fanya bidii, fanya amali nzuri, epuka maasi na ukuwe na matarajio. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume katika Qur'ani Suratul Duha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa yaumul qiyama mpaka uridhike. Na Ibn Abbas alipotafsiri hii aya anasema la yarda Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ahadun min ummatihi fi an-nar, hawezi ridhika Mtume Muhammad amwambia Mwenyezi Mungu umenipa mpaka nimeridhika, na ile hali moja katika ummati wake kwa motoni.
sallallahu alaihi
Kwa hiyo mashallah, tafsiri ya Ibn Abbas mwenyewe hii pia inatupa hope, matarajio. Ndio hata Hasan bin Thabit anasema qara'na fi dhuha wa lasawfa yu'ti fasarra qulubana dhaka al'ata'u wa hasha ya Rasul Allah tarda wa fina man yu'adhabu wa yusab. Anasema tumesoma katika suratu Duha wa lasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Hii aya ikatufurahisha, na akamwambia wa hasha ya Rasul Allah tarda, na haiwezekani wewe mtume uridhie, wa fina man yu'adhabu wa yusab, katika sisi umati wako kuna moja kwa motoni.
sallallahu alaihi
Naam. Kwa sababu hiyo ndo ulama baadhi ya ulama walipokuwa na bahthi katika aya za Qur'ani, aya gani Muislamu akisoma Atakuwa na matarajio, atakuwa na hope nyingi. Ni aya gani? Ulama walijiuliza, baadhi ya ulama wamefanya research kama hiyo, wakasoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wengine wamesema kwamba aya ambayo Muislamu akisoma ndani ya Qur'ani atakuwa na matarajio ni ile aya ambayo iko katika sura Zumar, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Hiyo ndo aya ambayo Muislamu akisoma anasema atakuwa na hofu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, enyi ambao mmekosea waja wangu, msikate tamaa na rahma yangu, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Kwa hivyo hii aya ukisoma wewe mwenyewe ukiangalia utakuwa na hofu, hata kama utakuwa umefanya maasi aina gani, ukisoma aya hii ama ikisomwa mbele yako na itafsiriwe tafsiri ambayo ni sahihi, utakuwa na matarajio. Basi wengine wanasema la, si hiyo, kuna aya kubwa zaidi hiyo. Ni aya gani? Ni hii, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa Muhammad mpaka uridhike. Umeona kwamba hii ndio aya ambayo Muislamu akisoma atakuwa na matarajio zaidi na hope zaidi yaum alqiyama. Na ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alilia, lakini tukome hapo insha Allah taala, kwa sababu hii hadithi ni ndefu.